Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, na mimi nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya kulalamika tupunguze kidogo, na ujiulize wakati unashutumu William Ruto ya kwamba mtoto wako anafungua shule na hujui vile utafanya, ni Ruto ndiye alikupea mimba? Hiyo ndio kitu nauliza. Ruto hata kama ni kiongozi, hakuna mahali katiba imeandika mtoto wako isomeshwe na Ruto. Kama iko kuja unipe hiyo katiba mpya Ruto anisomeshe wangu. Mimi ni mzazi, sizungumzi kama bachola. But huwezi kuja Ruto mtoto wangu, kwani Ruto ndiye alikupea mimba? Ruto ndiye alikwambia oe? Pesa ya serikali ambayo analipia mtoto wa Kenya ni 22,244. Full stop. Kama unataka wacha kuzaa, ama utafute mahali uuze watoto wako. Na hii tabia tu inakuja kwa Mluya Mjaluo. Oh, mtoto wangu imeshindwa. Ruto ndiye alikwambia wewe. Pesa ya serikali ambayo nalipa, nazungumza hapa mzazi ambaye Ruto, serikali ya Ruto ndiyo inanilipia school fee. 22,000 iko pesa ya Ruto na shilingi 244 iko. Unless kama unapeleka mtoto shule na hujui pesa ngapi ya serikali inafaa kukulipia. Wewe uko tu hapo unasema Ruto. Work hard ndugu yangu. Work hard. Fanya kazi ulee wanao. Kupea bibi mimba sio kazi. Kazi ni kulea, lea watoto wako, wacha kublame William Ruto. Ruto akikuandikia barua uende upeana mimba. Then ukuje tuambie Ruto watoto wangu wanarudi shule. Kwani Ruto ndiye alikwambia wewe? Hii siasa tuwachane nayo. Mimi nataka kusema, nazungumza kwa kura yangu kama mjukuu wa bunduki. Ruto kwa debe na mimi Ruto tik. Ruto anakuja hapo, Wakenya wanaumia. Serikali ya Uhuru Kenyatta, nimenunua unga mimi kama mzazi shilingi 210 na hiyo unga kuna unapimiwa kama dawa ya ukimwi moja tu.
Hakukua kunanyesha bwana.
Na pesa ni yako.
Hakukua kunanyesha hiyo wakati.
Hakukuwa na kwani hapa Kenya mvua imeanza kunyesha jana?
Haikuwa kunanyesha bwana. Hakukua kunanyesha.
Bwana, siwache huyu jamaa aongee.
Wachana wao. Unajua kuna siasa nyingine ya upumbavu yenye fai.
Toke ngana singoto bwana.
Aduonge. Ah ah.
Serikali ya Uhuru Kenyatta miaka 10, yaani mvua haijanyesha kwa serikali kwa miaka 10. Yaani uko na umri umenishinda, wewe ni rika ya kuka yangu na bado unaniambia vitu senzi. Hata haikuwa inanyesha. Miaka 10. Mvua haijanyesha kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Miaka 10. 10 years mvua haijanyesha. Si serikali ya Uhuru ndio hapa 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 Ukambani. Basi imepeleka watu wakikuwa naenda harusi. Maji imepeleka watu na basi, ama sio serikali ya Uhuru Kenyatta? So ilikuwa inanyesha Ukambani, kwenu mvua haikuwa inanyesha. Bwana, wacheni bangi, ukichana we chana, ukiona we vitu tofauti.
Mr. Speaker, kuna swali.
Siasa ya taifa la Kenya, mimi ninarudia na ninasema the reason why Western Region hawana viongozi kwa sababu gani? Tribe mingi. Na hiyo ndio wakikuja hapa Ruto one term, mimi ndio Sifuna, mimi ndio Tawe, mimi ndio mtu fulani. But muda inasonga. Therefore, mwache kulaumu Ruto. Ruto mzoee Ruto, mjipange 2032, mkuje mchukie Ruto akimaliza. Mimi ni mzazi, sioni shida, unga iko. Kuna unga hadi ya 60, so ununue ya 60. Kwa nini unakimbia Kafakara hauna bei, hauna pesa ya Kafakara? Unataka hostel na hauna pesa ya hostel. Kula njogo 145. Serikali Uhuru Kenyatta hiyo njogo haikuwa inaonekana. Na ikipatikana ilikuwa ni 100. Then unakuja hapa unatupigia kelele. Ruto amerahisisha maisha. Ukienda kwa supermarket wewe ndio unachagua. Nachukua 210, nachukua jogoo, nachukua pembe, nachukua so kwa pesa yako tu. Unachukua pika sijui ziko mingi. Bado uko hapa unashutumu William Ruto. Maisha ya kukulemea, blame wazazi wako, si William Ruto. Ruto pia kuna watoto. Yeye pia kuna family. Namaliza nikisema ya kwamba viongozi ya Western Region, tafuteni mzee Francis Atwoli, kaa naye chini, ameona mengi. Ameona mengi sana kushinda kina Natembeya. Ameona mengi kushinda kina Sifuna. Ameona mengi kushinda kina Moses Wetangula. Ameona mengi kushinda Mudavadi. Kama mnataka kuenda mbali, mimi ndio Sifuna, mimi ndio Tawe.
The only man ambaye anaweza waketisha kwa chini na waelekeza na mpate maendeleo na mpate njia mwafaka, huyu ndiye atawaelekeza na mpate uongozi. But mkianza hii mambo ya kuchanganyikiwa, mimi nasemanga kila siku, siwezi kukataa kusema. Natembea ni project ya Uhuru Kenyatta. Sifuna project ya Uhuru Kenyatta, Babu Owino project ya Uhuru Kenyatta, James Orengo project ya Uhuru Kenyatta. Nono kweli? Si atengeneze chama yake ahame kwa DAP Kenya. Alipojua anataka kuhama akaambia, my friend, usijaribu kunipima bangi. Amua kitu kimoja, tukukue impeach uende ama ubaki kwa DAP. Si amebaki. So ukiwa hapa unasema mimi ndio Sifuna, hakuna Sifuna. Yule mtu ataweka pamoja, msonge mbele, mtafute Mheshimiwa Francis Atwoli na mutengeneze, mkuwe na kingpin moja. Mwaje kukuwa na kingpin 40. Kingpin ya Munyore, Bukusu, Mteso, Maragoli, Tirikia, sijui nini. Kuweni kiongozi moja, muite mkutano Bukhungu, viongozi wote wakuwa kina Sifuna na wakuamua ya kwamba huyu ndio kiongozi wetu, akitoka atazungumza kwa niaba ya Waluhya. But hii siasa yenu endeleeni tu hivyo mkilalamika.